Ya viongozi wanatafuta uongozi kwa ajili ya kujinufaisha binafsi. Ndio maana kuna kampeni. Wewe kiongozi unayefanya kampeni ili uchaguliwe zinakutosha sawasawa. Uongozi ni msalaba, ndugu zangu. Kwanza yule anayechaguliwa analia, mimi napaswa kumpongeza, anapaswa kumpongeza anayechaguliwa analia. Watu wanachaguliwa wanalia, wewe unafanya kampeni, wewe kiongozi wa kanisa, kuna nini? Kuna nini humo kanisani? Kuna nini ufanye kampeni? Watu wanafanya kampeni. Hata huu uongozi wa jimbo hapa kuna watu wamefanya kampeni. Unafanya kampeni uchaguliwe kuwa kiongozi. Kanisani kuna nini cha pekee? Kuna nini cha pekee viongozi wenzangu? Viongozi tunaoenda kuwachagua wa jimbo, ili jambo ni lazima kuangalia. Hakuna maslahi binafsi kwenye kanisa. Unapoingia kuwa kiongozi wa jimbo, cha kwanza jiulize, mimi nimeingia ili nilifanyie nini kanisa, sio kanisa linifanyie nini mimi. Kiongozi anayechaguliwa asipoteze muda wake kushughulika zaidi na mambo ya kanisa. Kuna shida. Kuna baadhi ya viongozi wakichaguliwa kuwa viongozi inakuwa ni mateso kwa familia zao. Kuna baadhi ya viongozi wakichaguliwa inakuwa ni mateso kwa familia zao. Muda wote anataka awe kanisani. Wewe sio padri bwana, kaa nyumbani kwako. Kaa nyumbani kwako ndio ufanye kazi pale inapotakiwa. Familia zinaanza kuteseka. Watoto wanamtafuta baba hawamuoni, yuko wapi? Hata muda ambao hupaswi kuwa kanisani, wewe uko kanisani. Viongozi tuwachague viongozi, na nyewe viongozi mliochaguliwa msizitese familia zenu. Kuna baadhi ya watu wengine wakichaguliwa inakuwa ni mateso kwa familia zao miaka mitatu. Watoto wanasema miaka mitatu itaisha lini ili baba aache kuwa kiongozi? Jamani, tumechoka kuteseka. Kwa hiyo kiongozi unayechaguliwa ipatie familia yako muda. Kiongozi usiwatese wanafamilia. Pia tumia uongozi wako kama fursa. Kiongozi, kwenye uongozi kuna fursa, tumia uongozi wako kama fursa. Kuna baadhi ya watu wamepata tu fursa ya kuja hata hapa jimboni, wako hapo wamesikiliza semina hii kwa sababu ni kiongozi. Ni fursa, sio fursa? Ni fursa. Kuna wengi tu ambao mmepata semina hii wameitoa hapa kwa sababu ni kiongozi. Usingekuwa kiongozi ungekuwa hapa. Kwa hiyo muitumie hii fursa. Sasa kuna wengine hawataki kutumia hizo fursa. Unachaguliwa, haya, kuna mkutano jimboni huendi, kuna mkutano parokiani huendi, kuna semina huendi. Tumieni fursa. Tumieni fursa.